Na mtazamaji wa Supa TV, nipo na shabiki mwingine wa Yanga ambaye na yeye atakwambia kwa uchache zaidi kuelekea mchezo huo, anauona vipi na matarajio yako yako vipi? Mambo vipi?
Bwana poa kaka, mambo ni aje?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Ali, ni mshabiki wa Yanga kindakindaki na si ndo wadau wa Yanga tawi la Manzese Mvuleni.
Takriban zimekaribia, zimebaki kama siku 12 mpaka 13 kuelekea siku ya tarehe 8 mwezi wa 10, Yanga anamkaribisha Al Hilal katika uwanja wa Mkapa. Matarajio yako yako vipi?
Matarajio yangu yako vizuri kutokana nini? Maandalizi ni kitu kikubwa. Alafu kitu kikubwa chingine kinasemaje? Oh, Al Ahly wanajua sio? Hakuna kujua, wale hawajaungana. Yanga imeungana, imejipanga muda mrefu, imeungana. Timu siku zote kuungana. Unaweza kuchukua wachezaji wakubwa kutoka Ulaya, lakini kama hawajakuwa na muunganiko, hamna timu. Lakini Yanga sasa hivi imeungana. Yoyote unayemweka pale, formation inaenda vile vile. Na ndio maana wala tutawafunga kwa sababu sisi tumeungana. Yaani wenyewe watashangana hata kama wanakuwa na wachezaji wa Arabu wa dudu gani, lakini sisi tumeungana. Tuna jambo letu. Safari
Pressure awe nayo nani? Pressure awe nayo Al Hilal, pressure iwe kwa Yanga.
Yanga hana pressure. Yaani Yanga pressure yetu sisi kwa sababu tunataka magoli mangapi? Sio pressure kusema sijui magoli mangapi tunataka. Sisi tumeungana baba. Ile booster ni hatari.
Tawi la Mvuleni mmejiandaa vipi kuelekea katika siku hiyo adhimu kabisa?
Yaani tawi la Mvuleni safari hii hadi watoto wadogo, wanawake wote tutaungana kwenda taifa kuonesha sisi ni wakina nani na tuna jambo.
Ili uwe kuna uwepesi wa Yanga kuingia kwenye makundi, matarajio yako apate matokeo gani hapa nyumbani kabla ajienda ugenini ili kazi iwe rahisi kwake kuingia kwenye makundi?
Yaani matarajio yetu kama tulivyoanza, labda nikukumbusha kitu kimoja mwandishi. Mechi ya kwanza tumecheza, tumepiga mtu 2-0. Hakuna goli moja sisi, 2-1. Tukaja 2-0, tukaja 2-2, tukaja 3, tukaendelea dozi 4, tukaendelea dozi 5. Sasa nadhani dozi inapanda kutokana na mgonjwa anavyokuja.
Ina maana mgonjwa huyu anaandaliwa dozi kabambe kabisa.
Nakwambia tunakwenda kwa dozi tunavyo. Wewe angalia mipangilio yetu, tumeanza na 2, 2, 3, 4, 5. Hebu niambie kinachoendelea nini? Kuna siku atakuja kula mtu goli 15, tutakuja kutafutana.
Neno moja kwa Fiston Kalala Mayele, Kafu amelalamika mipira inapungua, bwana mdogo anazidi kuchukua mipira mingi. Una lipi la kumuhasa kuelekea katika mechi hiyo adhimu kabisa ambayo wananchi wengi wanaisubiri kwa hamu?
Mayele kwanza anachomkubali masema mabeki wanamkamia, lakini mimi ninapenda mabeki wanavyonikamia na mimi ninawanyosha. Mayele ndo kazi yake, kawaida yake kufunga, yani kama kufa yani.
Unatarajia kutetema siku hiyo?
Vibaya mno kwa ule mwamba. Yule mwamba wanamjua yule. Sio Tanzania tu, Afrika wanamjua yule nani.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki kuelekea siku hiyo.
Mashabiki wao tuna furaha tu miaka yote. Yani hakuna, yani safari yote furaha kwa kwenda mbele.
Asante sana.
Hatushindwi.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Supa TV anakwambia furaha tele kabisa kuelekea siku hiyo. Tunakwambia funga kazi, kusanya kijiji, tukutane kwa Mkapa kupata burudani zaidi. Asante.